Waumini wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Western Tanganyika yenye makao yake makuu Kasulu mkoani Kigoma wamesema wataendelea kuenzi na kuyaishi matendo mema yaliyoachwa na aliyekuwa askofu wa tatu wa dayosisi hiyo Sadoki Makaya ambaye amemaliza muda wake wa utumishi.
Namna alivyoagwa vizuri ni matokeo ya kazi nzuri aliyoifanya. Sisi wenyewe kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo tumejifunza kwake, na hasa kwa kweli ambalo kubwa sana ambalo tunajifunza kwake ni unyenyekevu wake na moyo wa huruma, moyo wa kusaidia. Kwa kweli ni mambo mengi sana ambayo tumejifunza kwake.
Wakizungumza mara baada ya ibada ya kumwaga askofu huyo iliyofanyika Januari 28 mwaka 2022 katika kanisa kuu Anglikana Mtakatifu Andrea Kasulu mjini, waumini hao wamesema licha ya kuwa na upendo kwa waumini wake, Askofu Makaya alikuwa na kasi ya maendeleo ya ujenzi wa kanisa na jamii kwa ujumla.
Kikweli huduma yake ilikuwa nzuri. Kwanza alikuwa ni askofu mwenye upendo, lakini pia ni askofu ambaye alipenda maendeleo na alikuwa ni mtu wa imani sana katika dayosisi yetu, na ndio maana imani inaendelea kuonekana katika makanisa mbalimbali ambayo aliyahudumia ndani ya dayosisi yetu.
Kwa siku ya leo ninayo furaha kubwa ambayo tuna shamra shamra kumwaga Baba Askofu ambaye tumetumika naye ndani ya miaka 11 iliyopita. Na kwa kweli leo tuna furaha nzuri nzuri ambayo haiwezi kuelezeka. Na la pili pia tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake ambao alikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa huduma yake mpaka sasa.
Wameongeza kuwa anategemea askofu mteule aliyechaguliwa kushika nafasi hiyo Kasisi Emmanuel Bwatta ataendeleza pale alipoishia Askofu Makaya, kwa kuwa wanaamini anao uwezo huo. Ndio maana Sinodi Takatifu ya Uchaguzi ilimpitisha kuvaa viatu hivyo.
Wito wangu kwa Wakristo wote ni kuwa tayari kama ambavyo Petro alipoulizwa na Yesu kwamba wanipenda, akasema nakupenda. Yesu akamwambia lisha kondoo zangu, tunza kondoo zangu, lisha wanakondoo wangu. Kwa hiyo tunatamani hawa Wakristo ambao Yesu amewaita kondoo, basi nao wawe tayari kusikiliza sauti ya mchungaji wao anakowaelekeza kwenye malisho bora, ili kwamba yale maono aliyonayo kiongozi Wakristo wayabebe, wampe ushirikiano, alafu tuweze kufikiria yale malengo ambayo kiongozi atakuwa ameyaona. Maana tunasema taasisi yoyote picha yake ni kiongozi.
Kwanza afuate nyayo za Baba Askofu ambaye amestaafu katika mambo mbalimbali, lakini pia tunategemea mambo makubwa pia kutoka kwake.
Kwa upande wake, Askofu Sadoki Makaya anayemaliza muda wake wa utumishi ndani ya Kanisa Anglikana Tanzania ametumia ibada hiyo kuwashukuru viongozi, waumini, makasisi na walei wa dayosisi hiyo kwa ushirikiano waliompa kwa muda wa miaka 11 aliyodumu katika nafasi hiyo.
Lakini shukurani kwa Mungu aliyetuita tumtumikie, shukurani kwa Mungu kutuhitimisha hii safari. Haikuwa nyepesi, ilikuwa na makorogesheni yake. Shukurani kwa makasisi wote na wachungaji wote na wakurugenzi wote. Shukurani kwa Wakristo wote. Shukurani kwa dayosisi yetu kutujengea nyumba nzuri kweli, na imefikia asilimia kubwa, na mimi nilikuwa niondoke tarehe 2, lakini kweli askofu mkuu kwa mzigo wake akasema usiingie rangi bado, na yeye alikuwa ametaja tena miezi 2, lakini mimi nilifikiri baada ya kumaliza kazi basi kesho kutwa tu tuondoke. Nitaka nitoe shukrani kwa dayosisi na kutuagizia gari ambayo kweli imeagizwa toka nje, haijafika, lakini tunaamini itafika. Lakini neno la shukrani.
Askofu mteule wa Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Western Tanganyika Kasisi Emmanuel Bwatta ambaye Januari 30 mwaka huu 2022 atawekwa wakfu na kusimikwa rasmi kuwa askofu wa nne wa dayosisi hiyo, amesema atadumisha umoja na mshikamano baina yake na waumini ili kuendeleza mema yaliyoasisiwa na mtangulizi wake.
Mimi kwanza niseme nawaahidi kuendeleza mema mengi ambayo yamefanyika. Tunahitaji kuendeleza pamoja na kuhubiri Injili na kufanya huduma za kijamii. Lakini pia niwaahidi kwamba kama kutakuwa na changamoto basi tutakaa pamoja kama wenzangu walivyokuwa nafanya. Mnakaa pamoja, mnazungumza, halafu mnamaliza matatizo, mnamaliza shida zilizopo, migogono na migongano kidogo, ili tuendelee vizuri. Hiyo ndio kitu ambacho naahidi kushirikiana nao kwa karibu zaidi. Yeah.
Ibada ya kumwaga Askofu Sadoki Makaya imehudhuriwa na maaskofu wa Kanisa Anglikana kutoka dayosisi zote nchini ambao wamewapongeza waumini kwa kuishi vyema na askofu huyo katika kipindi chote cha uongozi na kuwasihi kuendeleza imani hiyo kwa askofu mteule Emmanuel Bwatta. Nikiarifu kutoka hapa Kanisa Kuu Anglikana, Dayosisi ya Western Tanganyika, Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Michael Ruoga.